Madarasa kama haya watu walizoea kuona kwenye shule za mission, walizoea kuona kwenye shule za watu binafsi. Lakini Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan akasema anataka na watoto wengine wasome madarasa kama haya. Anatuondoa kwenye kuitwa Kanumba, sasa tunaenda kuwa shule bora kuliko shule za watu binafsi. Naomba tumpigie Samia makofi. Niombe walimu, kuna watu wanakuja na propaganda nyingi, kuna watu wanadhani hakuna kilichofanyika. Naomba muwakumbushe watoto, Samia amekuja kwa ajili ya kuokoa watoto wa maskini, watoto wa Kitanzania. Na naomba popote watoto mnapoenda msisikilize maneno ya mwingine, kila mnapoenda nendeni na jina la Samia. Naamini atafanya mambo mazuri kuliko hata yeye ambaye amefanya sasa hivi. Samia oye! Watoto piga kelele kwa Samia.
Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa chama hiki ambacho kinashika serikali. Sasa hapa niliposimama wako watu ambao hawana macho, hawako hapa, sio nyinyi, lakini wakiambiwa tizameni hawaoni. Lakini sisi tulioko hapa tunaona kazi hii nzuri. Haijawahi kutokea ndani ya muda wa miezi kama miwili ukakuta madarasa mkoa wa Arusha peke yake umepata madarasa 513 mkoa wa Arusha. Katika hayo madarasa 513 ni pamoja na haya mmekuja kuyaona leo. Mimi nataka tuseme hisani ya kumshukuru mama huyu ambaye ameanza uongozi wake ni wa muda mfupi, ndani ya miezi 8 9 amefanya kazi hii kubwa. Ni nani wa kumlinganisha naye? Mama ambaye ameondoa zile kimbia kimbia, kwa sababu mimi najua mwezi wa Januari ni kukimbizana kwa magongo, kukamatana, kuwekana maabusu, tena maabusu ambazo sio rasmi kwa sababu ya michango. Leo ipo kazi mlio nayo wazazi wenzangu, kina mama, kina baba, watoto waje wasome kwa raha, kwa mstarehe na wafanikiwe kama ambavyo wamesema wengine wanataka division 1. Hili ni jambo ambalo halihitajiki kukatika hata siku moja. Na elimu ndio viamba vya sasa, hatuna viamba vingine. Ardhi hii ni ile ile, haiongezeki. Watu tunaongezeka, watoto wanaongezeka. Tunawapa urithi gani? Urithi mkubwa ni elimu. Sasa nataka niwaambie wana Ilkiding'a, hizi ni mvua za rasharasha tu kwa Mama Samia. Nasema ni mvua za rasharasha tu, bado, kwa sababu kipindi chake tunategemea si chini ya miaka 9. Katika hiyo miaka 9 atakuwa amefanya mambo mangapi? Yale yaliyokuwa yameanzishwa hakuna lililosimama. Reli zinajengwa, umeme unatafutwa, barabara zinajengwa, shule zinajengwa, hospitali zinajengwa. Je, hiyo miaka 9 sisi tutakuwa tumekaa na Ilkiding'a ikiwemo ndani yake. Sasa kikubwa ni kumuunga mkono kwa juhudi hizi anazozifanya, tumtie moyo kwa dhati kabisa, bila unafiki, kwa sababu itatokea watakuja wengine watadanganya, sisi tutaleta hiki na hiki, lakini Mama Samia ameshaleta.
Hicho ambacho hatukijui cha kuletewa ni kipi? Kizuri cha kuletewa ambacho hatujakiona ni kipi? Kwa hiyo, mwenyekiti, niwaombe sana Arumeru, na ambapo ndiko ninakotoka, tusitetereke, tusichepuke, tubaki njia kuu. Chama hiki historia yake ni miaka 45 sasa, na niwaombe mwaka huu chama hiki kinakwenda kufanya uchaguzi. Wote mna haki sawa ya kugombea, na hiki chama si cha kujifunza, ni chama imara.